Twist. Residents of Konza in Kalama at the border of Makueni and Machakos counties are living in fear following a recurring wave of violent livestock theft, where locals say the gang behind the vice is operating in a well-coordinated syndicate armed with dangerous weapons and using tactics to evade security apparatus. As Stephen Nzioka now reports, on Monday night, more than 50 animals were stolen after armed gunmen raided several homesteads, breaking into compounds and making away with livestock.
Technopolis have become a gang's paradise. With plenty of grass here, locals practice pastoralism, but that has left many reeling in pain and loss. Jay Maleto is a caretaker at one of the targeted homes, where two armed men cut through the fence, stormed the compound, locked him inside the house and stole several goats. He claims the attackers began by slaughtering young goats, extracting intestines, mixing them with blood, and drinking the concoction before fleeing.
Ilikuwa imeingia boma saa 8:10. Ikapata mimi hapo nje, ikasukuma mimi mpaka kwa ndani ya nyumba. Ndipo ingiingia ndani ya nyumba mimi, kwa maana watu mingi ilikuwa imemulika mimi kwa torch, ikaona sasa ilikuwa imezidi nguvu yangu, ikaingia kwa nyumba, ikajaribu kufunga nyumba kwa ndani, ikatafuta mawe kubwa, ikaangusha milango, ikakuta sisi ndani.
Locals believe this ritual is meant to conceal their identity and frustrate tracking efforts.
Ni kama sadaka wanakuja wanafanya kwa kila mboma ambayo wanaenda kuiba. Wanaua wanyama hapo, ni kama kuchinja, wanakata shingo na wanatoboa matumbo. Kwa tumbo wanatoa mafi na wanatoa hii damu, wanachanganya na wanakula. That means kwao inamaanisha ukiwafuata hutawapata na hawatapatwa na laana ya kuiba hapo.
Ilikuwa imekuta mbuzi 7 ilikuwa wamekata shingo na inakunywa damu na ikanyonywa tumbo. Huu mbwa yangu ilikuwa amewafanyisha sijui ni dawa gani, kwa maana umbu haiwezi bwasha, umbu ilikuwa naenda tu kama usingizi, ilikuwa kama umbu ilikuwa iko usingizi.
Hakuna boma hapa wanaiba, na wasiwe wamekata kwa shingo na utumbo, na wanakunywa damu na wanakula hiyo utumbo. Sasa inatushida, maana ya kufanya hivyo ni nini? Shauri boma yote hapa wameiba, hakuna, ni kama kiapo, sijui ni kiapo gani wanakula.
The community reports that in the past 2 months alone, residents have lost at least 2,000 animals.
We have more than 100 homes ambaye wamepoteza livestock, mbuzi, kondoo, targeting mbuzi, kondoo na ng'ombe.
Police have since intercepted two vehicles, a Probox and a Nissan, suspect to be used in the syndicate. The vehicles are held at Konza Police Post, with one suspect in custody.
Tumekuwa na shida kila siku, boma lazima baada ya boma, na waogopi, wanafuatanisha kila siku. Mwezi huu wamekuja kama mara 10. Hata jana wakipiga hawa Masai waliwafuga wakisema wamewasumbua sana. Kwa nini wanamulikaga hawa usiku?
Residents are now appealing to the government to reinstate anti-stock theft police units in the area. Police sources confirmed that in June, 22 animals were stolen in Mikuyu within Kalama, but were recovered, and the suspect is undergoing court proceedings. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
All right, thank you, Stephen, for that report.